Ruto Luwere, hebu mikono Luwere, Luwere, Luwere Kasongo Luwere, Luwere Nyasaye akulinde. Sasa tuleta gavana wetu Natembeya. Asante sana.
Haya, Mubala mjambo, bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe mia, muko wazima? Mimi kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Mbale kwa kukuja kwa wingi kukaribisha wageni wetu. Hii ni dhihirisho kamili kwamba muko tayari kwa mabadiliko, si ndio? Mimi nimeambia wageni wetu kwamba jamii ya Mluhya ni jamii ambayo imeumia katika taifa la Kenya. Kama kuna kazi mbaya mbaya wanaitia Mluhya, si ndio? Kazi ya kuchimba kaburi wanaitia nani? Kazi ya watchman wanaitia nani? Kazi ya maid wanaitia nani? Kazi ya kutafuta kuni kwa matanga wanaita nani? Sisi tumesema hiyo kazi tumekataa, si ndio? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Serikali imenyanyasa sisi. Na sisi kama jamii namba 2 katika taifa la Kenya tumesema tupate haki yetu, si ndio? Si ndio haki yetu? Kura ikifika ya 2027 tumesema kwamba sisi hatutagawa kura tena. Watu wanasema Waluhya hawajui kupiga kura. Kila mkora akikuja hapa anapata kura, si ndio? Wakati huu tumesema kwamba wale watu ambao wanashika mkono na watu kutoka nje, hao tunasema ni project, hawatafanyia watu wetu kazi, ndio? Tuende kupiga kura vile huwa tunaenda kununua ng'ombe kwa soko. Unaangalia kabisa upate historia yake, inatoa maziwa kiasi gani. Hata wakati tukichagua viongozi, watu wangu mnisikie, lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati vijana wetu wanauawa wanapiga makofi. Hatutaki viongozi ambao wakati serikali inasema kwamba watu wapigwe marisasi wananyamaza, hawaongei. Kwa sasa wananyamaza, hawaongei kwa sababu kuna chakula kwa mdomo. Wakati wanakula, nyinyi mnakula nini? Mimi niko na hakika hapa Mbale kuna watu hata hawajakula breakfast, hata lunch haijulikani kama watakula. Kweli ama rongo, watu yangu? Mwenyezi Mungu ametuweka at the right place in history kwamba 2027 tunaenda kuamua hatima.